Ilani ya kuyabomoa, serikali ikisema yalijengwa katika ardhi ya uwanja wa ndege. Naam, karibu kwa taarifa kamili za KTN leo jioni hii. Jina langu ni Ali Manzu na mtangazaji wa ishara ni Meresha Awiti. Wakazi wa mji wa Eldoret leo waliamkia mshangao baada ya washukiwa wanaozuiliwa katika polisi Central hapo mjini kumwaga kupaka ndani ya korokoro ya wafungwa wakilalamikia hatua ya kucheleweshwa kwao kufikishwa mahakamani. Mwanahabari Elvis Kosgei anaarifu zaidi kutoka maeneo ya Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu.
Washukiwa hao ambao wengi wamekuwa korokoroni kuanzia siku ya Ijumaa wiki iliyopita waliamua kupaka kinyesi kwenye kuta za korokoro ya kituo hiki cha polisi. Shughuli zilitatizika kwa muda kutokana na uvundo wa kinyesi hicho. Washukiwa hao inaarifiwa wanalalamikia hatua ya wao kuzuiliwa kwa kipindi kirefu bila kufikishwa mahakamani na wao kusikilizwa.
Nikapata wazee wenzangu watatu wanne ingia ndani. Ambiwa wenyewe huko kama kingine. Chafu ilikuwa imetupwa kutoka huko ndani, imekuja imemwaga mpaka imemwagikia askari kwa masomo, kwa mgongo, kwa mkono. Sasa nikapata wengine wamevaa mask, nikadhani nini naendelea hapa ndani, watu wamevaa mask. Kumbe mtu kweli alikuwa amemwaga mafi.
Amejipaka kinyesi. Sasa kinyesi ilikuwa imetapakaa kila mahali. Sasa maofisa wenyewe hawakuhudumia wananchi ile ya.
Maafisa wa zimamoto walipata shughuli ya dharura kusafisha kituo hiki cha polisi ili kukirejeshea hadhi.
Walikuwa wamepaka kinyesi kila mahali, na kwa vile sisi na polisi tu kitu kimoja, tuwafanya kazi pamoja, tumekuja hapa tukahakikisha kwamba usafi imefanyika na kila kitu iko katika hali mzuri.
2 a.m. this morning, when two suspects of assault were arrested near Signature Club along Olo Street here in Eldoret. The two suspects were brought in